Ujenzi wa barabara ya kilomita 23 ya kutoka Kuresoi_Samburet hadi Chagaik katika kaunti ya Kericho ilisitishwa kwa muda baada ya kusitishwa na polisi wanaolinda kampuni za chai kufuatia mzozo uliochukua zaidi ya saa 4 na kusitisha shughuli katika eneo hilo. Ilimlazimu mbunge wa Kuresoi North Alfred Mutai na mkuu wa polisi eneo la Kipkelion Mashariki Morris Guda kuingilia kati na kuruhusiwa kwa shughuli hiyo kuendelea katika eneo hilo. Kulingana na kamanda wa polisi wa Kericho James Ngetich, kuwepo kwa maafisa wa usalama ndani ya mashamba hayo ya majani chai ni kwa lengo la kudumisha amani na hofu ya uporaji.
Juzi kumekuwa na mwanakandarasi mwenye alipewa kazi ya ujenzi wa hii barabara, na kwa njia moja jana upande hii pia waliweza kuna upande ya security ama team ya security ambayo walitembea kwa hii barabara na akaweza kusimamisha ujenzi wa hii barabara bila sababu yoyote.
We are supposed to have and enjoy our rights also as the citizens of Kenya. This is an outcry to each and every person. Tunafaa kuangaliwa kabisa kila mahali. Sisi kama hustlers, unaona Kericho County takes like 45 minutes kufika huko na tukuwa tumeweka murram. What if barabara ikuwe imeundwa, you see that it will take at least like 30 minutes ama 20 minutes tufike.
Kenya is for us all. It is not for an individual. Yeah? So kama kuna watu wachache, na inasikitisha kwamba an IG who is sitting in an office will issue order to police to block development. I think that is wrong, that is unlawful, and there is freedom of movement.